Jambo ndugu mtangazaji wa habari.
Labda ungekwenda kujitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Ndio, mimi ni Honorable Kabungulu Mateso Maison Escale, niko mwanabunge wa bunge la Kivu ya Kusini, mchaguliwa wa Fizi.
Raia wamekwenda kushuhudia uwepo wako leo kwenye mazishi ya Mwami. Neno moja kuhusiana na kifo cha Mwami.
Ndio, tumefika hapa Mboko ili tushiriki katika mazishi ya Mwami Simbi Charles ambaye amefariki kwa njia ambazo zisizowezekana, na tumetoka Bukavu, ilikuwa ni kwa shabaha hilo moja tu hapa katika sekta ya Tanganyika.
Naam, na labda katika mazishi ya Mwami raia walikwenda kulalamika kuhusiana na askari jeshi waliopo eneo la hapa Mboko. Nyinyi kama viongozi wachaguliwa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya jimbo, mlipokea vipi swala la raia?
Ndugu mtangazaji wa habari, unajua kwamba sisi kazi yetu ni kwenda kutetelea raia, yaani tunapeleka yale malalamiko ya raia. Na wakati tumepata taarifa za kwamba Mwami ameuawa na askari jeshi ambao wana nidhamu, sisi kama vile wanabunge tayari tumesema ya kwamba tutafanya nguvu zote kwenye serikali ili tuambie kwamba wale askari jeshi ambao hawana nidhamu wapate kuwaondoa huku kwetu, wawapeleke nafasi zingine, na kazi tutaifanya mpaka tuifikishe mwisho.
Naam, asante sana kiongozi. Raia wa tarafa la Fizi wangetegemea nini katika government mpya ambayo imekwenda kusimikwa hivi karibuni kulingana na swala la usalama na miundombinu huku tarafani Fizi?
Ndugu mtangazaji wa habari, mimi ni mwanabunge wa jimbo, na kama mimi ni mwanabunge wa jimbo, mambo ya serikali ambayo yamekwenda kushimikwa sijui kwamba ni ya taifa wala ni serikali ya jimbo. Na kama ni serikali ya jimbo tumeheshimika, na jana wamefanya remise reprise. Tumewaambia na tutazidi kuwaambia ya kwamba katika priorite zao waangalie namna gani wanaweza kujielekeza zaidi kwenye miundombinu, sababu barabara zimeharibika, hakuna njia za kumashamba, hakuna njia za kwenda fasi zingine, na kama njia hazipo, yaani maendeleo hakuna. Tunajua kwamba hilo ni lengo la kwanza, wajaribu kuunganisha fasi na fasi nyingine, na pia usalama ni mdogo zaidi, waangalie namna gani watapiga nguvu yote ili wapunguze katika ile mambo ya usalama. Watu wanahitaji usalama, bila usalama hakuna maendeleo. Kwa kuwa unakuta hata wale wanawake ambao wanakwenda shambani, hata watu wafanya biashara, bila usalama hakuna kazi watakapokufanya, na kama hakuna kazi na maendeleo hayatapatikana. Sisi kama wanabunge tutajikaza zaidi kuwahimiza ili wapate kufanya kazi yao vilivyo.
Kiongozi, labda kukibaki swali mbili, huko mjini Baraka kulikwenda kufanyika na kikao cha vijana ambao wamehitaji kulingana na swala la usalama kurejea na rondo. Nyinyi kama viongozi swala hilo mlichukulia vipi? Kwa sababu mji wa Baraka mpaka sasa unaongozwa na makundi matatu ambayo raia wamejikuta kuachiliwa, askari polisi na askari jeshi FARDC pia na wazalendo, lakini mpaka sasa usalama unazorota. Hivyo vijana walikwenda kusema kwamba rondo ianze. Nyinyi kama viongozi mmechukulia vipi hilo swala?
Ndugu mtangazaji wa habari, sisi kama vile wanabunge, kila njia ambayo watu wanaweza kuipitia ili kupata usalama ni njia ambayo tunaweza kuikubali. Twende tu tuwaambie ya kwamba serikali ni lazima ifanye kazi yake, sababu raia na mali yake wanalindwa na jeshi la serikali, wanalindwa na polisi na vitengo vingine vya usalama. Na kama watu wanasema ya kwamba rondo irudi, ni kusema ya kwamba serikali imeshindwa kufanya kazi yake. Na kama serikali imeshindwa kufanya kazi yake, na kama njia ya rondo inaweza kurudisha usalama, sisi wanabunge hatuwezi kukataa, ni lazima tuwahimize. Lakini nitakwenda kuwaambia ya kwamba si mara ya kwanza watu wanafanya rondo. Rondo wamekwisha kuifanya, na kama wamefanya rondo nyakati nyingi, utakuta kuna kwa marumbano kati ya jeshi, kati ya polisi na wanarondo wale. Na kwa muhula huu hatuwezi kukubali tena malumbano yale yawe. Sisi tunahitaji ya kwamba njia yoyote ile ambayo watu wanaweza kupitia ili tupate usalama itakuwa ni salama, lakini kwanza serikali ni lazima ikamate jukumu zake, ifanye kazi yake.
Swali letu la mwisho kiongozi, kila mara government ya jimbo ikipangwa, raia wanalalamika kwamba tarafa la Fizi huwa linasaulikwa katika swala la maendeleo, kwa sababu ikitokea wakati wa barabara Huwa hazifiki tarafani Fizi. Hata ukiangalia pia gouverneur huwa kanyagi tarafa la Fizi. Utakwenda kuambia nini raia muhula huu mpya ambao nyinyi mmekwenda tena kuchaguliwa kwa mara nyingine?
Ndugu mtangazaji wa habari, mimi ni mwananchi wa Fizi. Najua ya kwamba serikali ya jimbo wakati inaundwa tunakuwa na ministere, wizara 10. Katika zile wizara 10 tunakuwa na tarafa 8, na hizo tarafa 8 kila tarafa inakuwa na wizara moja. Yaani kila tarafa inatoa waziri moja kupitia na gisi wanafanya wanaji. Na gavana na gavana makamo wanakuwa kila mtu na wizara moja, zinaenea 10. Na wakati wanafanya kazi, kuna watu wanasema oh, kabila fulani. Sisi mambo ya kabila huwa hatuyafate na hatuyapende kuyasikia. Lakini ukiangalia kabisa katika nchi ya Jamhuri ya Kongo ama jimbo letu la Kivu ya Kusini, si Fizi tu ambao barabara zinakosa, si Fizi tu ambao maendeleo yanakuwa madogo. Ukienda njia ya kutoka Bukavu unapita Walungu, unafika Mwenga na kwenda Shabunda utasema ya kwamba Fizi watu wangali na bahati kidogo. Ukikamata njia ya kwenda Bunyakiri nafasi zingine, utaona ya kwamba jimbo aliendelee. Mara kwa mara tunasema ya kwamba wale ambao tunawachagua kama vile viongozi wa jimbo ni lazima wajitie kwenye kazi. Tunakamata umbalimbali kati ya jimbo la Kivu ya Kusini na jimbo la Kivu Kaskazini na Manyema. Una yote ilikuwa ni Kivu ya zamani na mji mkuu ulikuwa ni Bukavu, lakini ukifika Goma utakuta maendeleo ni makubwa sana. Umbalimbali ni viongozi. Tunahitaji kupata viongozi ambao sio waizi, viongozi ambao wanahitaji kuleta maendeleo katika jimbo, na ni lile tunakwenda kulifanya kwa muhula huu. Tunajua Bwana Jean-Jacques Purusi, tulimwambia na tutaendelea kumwambia ya kwamba afanye mabadiliko, asiwe kama wengine, atembelee kila jimbo na kila tarafa, aangalie barabara za kila tarafa, kwa kuwa jimbo sio Bukavu tu, jimbo ni Sud Kivu mzima, na hilo tutalifanyia kazi zaidi. Tunajua ya kwamba kwa msukumo wa kwetu atapita katika kila tarafa na atumikie kila tarafa. Hatupendi kuona tena kiongozi wa jimbo ambao anafanana na wale wengine ambao zamani walipita.
Asante kiongozi kwa neno lako la matumaini kwa raia, na tungetamani kusikia neno la mwisho kwa raia wa tarafa la Fizi, kwa sababu jana katika tamasha na sherehe ya mazishi tulisikia baadhi ya sauti zikilalamika jembe, wengine wakisema baba wa shamba. Tunahitaji neno la mwisho kwa tarafa la Fizi baada ya uchaguzi.
Asante ndugu mtangazaji wa habari. Mimi nimeambia raia wa Fizi ya kwamba niko mbunge, lakini niko mkulima wa nyumbani. Na katika yangu niwaambia kwamba mimi sitawasahau kamwe. Na ndio sababu ya kwamba nikifanya Bukavu ambao walinituma mwezi mmoja mbili, nikipata hata wakati ya siku mbili tatu nakuja Fizi ili nione Fizi, nione watu wa Fizi. Napenda Fizi, napenda watu wa Fizi, napenda budongo ya Fizi. Na nahitaji ya kwamba Fizi tuungane pamoja, tuache mambo ya ubaguzi, tusibaguane sisi kwa sisi, tutumikie tarafa la Fizi ili Fizi pate nao kupata maendeleo kama tarafa zingine.
Nakushukuru kiongozi.
Ni mimi nawashukuru zaidi watangazaji wa habari.
Asante sana.
Asante.